La sadaka ya misa takatifu. Leo kanisa tunaadhimisha sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Lakini katika misa hii takatifu tutawapokea wanachama wa utume wa Fatima, lakini vile vile katika misa hii takatifu vijana wetu wanakwaya, kwaya ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, leo basi wanazindua rasmi kwaya yao. Basi katika misa hii takatifu pamoja na nia hizo, tuungane na wanakwaya ya vijana parokia teule ya hali ya hewa ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nao katika maandalizi ya uzinduzi wa kwaya yao mpaka kufikia siku ya leo, na wanaomba Mungu aendelee kuwaimarisha katika utume wao wa uimbaji. Pia wanamuomba Mungu awaamshe vijana wengi wajiunge na utume huo wa uimbaji. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema. Amina. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha leo sherehe ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Kihesabu kuanzia ile siku ambayo tuliadhimisha sherehe ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, sababu kihesabu siku 40, siku ya 40 ndio tunasherekea kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo kihesabu kuanzia ile Dominika ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya 40 tangu kufufuka kwake Kristo, tangu Dominika ile ya Pasaka, inakuwa inaangukia siku ya Alhamisi. Na hivi kiliturujia ufufuko, kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana baada tu ya sherehe hii ya kupaa mbinguni kwake Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo siku ya Alhamisi, Ijumaa tumeanza novena ya Roho Mtakatifu. Dominika ijayo ni sherehe ya Pentekoste. Kwa hivyo tumeanza tayari, kwa sababu kiliturujia kupaa mbinguni ni Alhamisi, na Ijumaa tulianza tayari novena ya kumsubiri Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu, Baada ya kazi kukamilisha kazi ambayo baba yake alimtuma hapa ulimwenguni, basi mwishoni, na akiwa ameshakaa na wanafunzi wake, ameshawafundisha, baada ya kifo chake na ufufuko wake, anarudi moja kwa moja kwa baba yake. Lakini kuna mtu au kuna watu wanauliza kwamba baada tu ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo aliendelea kuwatokea mitume wake hapa na pale. Sasa swali linakuja, je, Bwana wetu Yesu Kristo kama leo ndio anapaa mbinguni, alipokuwa anawatokea mitume wake alikuwa anatokea alikuwa anatoka wapi au alikuwa anakaa wapi baada tu ya kufufuka? Sasa kitaalamu ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu, alipaa mbinguni au alirudi kwa baba yake siku ile ile alipokuwa amekufa, na baada ya hapo alikuwa siku ile ile alipokata roho akarudi moja kwa moja kwa baba yake. Na hivi alipokuwa anawatokea mara kwa mara mitume wake, alikuwa anatokea mbinguni moja kwa moja kwa baba yake alipokuwa tangu mwanzo. Na hivi alikuwa anawatokea mitume wake mara kwa mara kuwaimarisha. Na kama ambavyo tumezungumza mara kwa mara hapa kwamba katika maandiko matakatifu neno 40, namba 40 ina maana ya kipindi kirefu, kipindi cha kutosha. Haimaanishi moja kwa moja kwamba ni namba hiyo kwamba walikuwa na hesabu. Mara kwa mara tumezungumza matukio kadhaa, siku 40 au miaka 40 na kadhalika na kadhalika. Lakini basi maana yake ni kwamba ni muda mrefu, ni kipindi cha kutosha. Kwa hivi siku 40 hizi tangu kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliweka maana yake kwamba alikuwa anawatokea kipindi cha kutosha. Aliwatokea wanafunzi wake mara kwa mara, mara kwa mara ili kuwaimarisha imani yao. Na baadaye alipoona wameshaimarika kabisa, sasa ndio akarudi moja kwa moja, moja kwa moja bila tena kuwatokea tokea wale mitume wake baada ya kwamba wameimarishwa. Na ndio maana tumesikia katika somo la Injili sasa anawatuma, anawaambia waende sasa ulimwenguni mote wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Ndugu wetu Yesu Kristo, kama ambavyo huwa tunasali katika tendo la pili la utukufu, Kristo anapopaa mbinguni, tunaposali kwenye rozari tunasema kwamba tumuombe Mungu atujalie na sisi kwenda mbinguni. Kwa hivyo sherehe hii ya kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo itupe hamu na sisi ya kufika mbinguni, tukitambua kwamba tuko safarini, tuko njiani, na hivi kwa kufufuka kwake Bwana wetu, kwa kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kupaa kwake mbinguni siku ya leo, basi anatupa uhakika kwamba kuna maisha baada ya maisha hapa ulimwenguni. Na hivi basi tuishi vizuri hapa ulimwenguni, tujitahidi kuishi vizuri hapa ulimwenguni, kuandaa hayo maisha ya baadaye. Kwa kesho ndio sherehe yenyewe ya Bikira Maria wa Fatima. Mama Bikira Maria, kama ambavyo tumezungumza vile vile mara kwa mara, Mama Bikira Maria ni mama yetu, na anakuwa mama yetu, alikuwa mama yetu tangu pale msalabani Bwana wetu Yesu Kristo alipomkabidhi Mtume Yohane, akamwambia, mama tazama mwanao, na mwana tazama mama yako. Na tangu wakati huo Mama Bikira Maria basi amekuwa ni mama yetu sisi sote. Kwa hivyo Mama Bikira Maria kawaida hapendi kuona sisi binadamu tunaangamia kwa dhambi, na kawaida hapendi kutuacha. Tangu wakati huo na mpaka baadaye alipopalizwa mbinguni, anaendelea kuwa pamoja na sisi watoto wake. Kwa hivyo pale ambapo panakuwa na hatari, pale ambapo anaona kwamba kuna hatari inakuja mbele, yeye ni mama wa Mungu, anajua. Sisi pengine kwa sababu ya akili za kibinadamu hatujui. Anapoona kuna hatari inakuja mbele, mara kwa mara Mama Bikira Maria amekuwa anatokea. Na ndio maana kuna matokeo mengi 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 sana duniani ya Mama Bikira Maria yaliyotambulika rasmi na Kanisa Katoliki, na mengine bado yako katika uchunguzi, hayajatambulika rasmi au hayajapokelewa rasmi bado na kanisa. Kanisa liko katika uchunguzi bado. Lakini yapo matukio mengi ambayo ni rasmi ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo Mama Bikira Maria aliwatokea kama ambavyo tunafahamu watoto watatu, Lucia, Francisco na Yasinta, ambao wawili kati yao ni watakatifu tayari, Francisco na Yasinta, na Lucia ni mwenye heri na mchakato unaendelea kumfanya kuwa mtakatifu. Sasa Mama Bikira Maria kama mama Mama yetu anaona jinsi watu wanavyokufa, jinsi damu za watu zinavyomwagika. Kama mama anajawa na uchungu, na hivi aliona kwamba ni vema alete ujumbe wake duniani ili vita ishe. Kwa hivyo alianza kuwatokea watoto hao wa Fatima huko Ureno katika kijiji cha Cova da Iria, wakiwa wanachunga mifugo au watoto wadogo kabisa huko porini. Na alianza kuwatokea kuanzia tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917, na alidumu kwa muda wa aliwatokea mara sita, mwezi wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 10, mwezi wa 10 tarehe 13 ya mwezi wa 10 ndio alimaliza matokeo hayo. Na alipokuwa anawatokea basi alikuwa anawapa ujumbe kwamba salini sana rozari ili vita ishe. Salini sana rozari ili mpate amani. Salini sana rozari kwa ajili ya kanisa. Salini sana rozari kwa ajili ya Baba Mtakatifu. Na katika matokeo watu waungame. Hizo Jumamosi za kwanza za mwezi watu wasali rozari. Hiyo Jumamosi ya kwanza ya mwezi watu wasali wapokee Ekaristi Takatifu katika misa. Na alitoa ahadi nyingi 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 sana kwa wale ambao wanatekeleza hilo agizo lake la kuiheshimu hiyo Jumamosi ya kwanza ya mwezi kwa heshima ya moyo wake safi. Lakini vile vile alihimiza kujitolea kwa moyo wake safi ili kuwa watoto wake wapenzi. Ndugu zangu wapendwa, basi waliotekeleza hilo agizo, na ndio maana basi baadaye mwaka unaofuata ile vita ya kwanza ya dunia ikaisha.